Wenzangu, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na moja kati ya ahadi za mwana CCM, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Ndugu zangu, yako mambo mengi yamejitokeza yenye sura za kisheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya hili swala zima la uwekezaji wa bandari, ambalo ningependa kutumia muda mchache kwa kadri muda wetu utakapoturuhusu kutoa ufafanuzi ili wananchi wote na viongozi mlioko hapa na wale wenye peni na karatasi muandike vifungu, ili unapokutana na mtu anayepotosha ameshika katiba alafu haifungui, ujue vipengele na vifungu vya katiba vinasema nini. Unapokutana na mtu yeyote anayepotosha jambo hili lenye faida kwa Watanzania, anapozungumzia mkataba wa uwekezaji bila kuufungua, bila kuusoma, basi wewe ujue ndani ya mkataba huu ibara gani inasema jambo gani kwa faida ya nchi yetu. Ndugu zangu, naomba niseme maneno yafuatayo. Kwanza kabisa, ni kweli katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a inawapa wananchi mamlaka ya utawala wa nchi yetu, na naomba nisome. Inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, lakini wote wanaosoma ibara hii wanaishia hapo kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Yako maneno yanaendelea baada ya hapo kwenye ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza a inasema, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote toka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Ndio alolisema binti wa katekista Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mwaka 2020 wananchi wa Tanzania walikichagua Chama cha Mapinduzi. Hapa Mtwara, Lindi, Ruvuma mlichagua wabunge wa Chama cha Mapinduzi na mlipiga kura nyingi sana. Serikali inaongoza nchi hii ambayo mmeipa mamlaka inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na wakati wote anafanya kazi usiku na mchana kuiletea nchi hii maendeleo, kukuza uchumi, na yale yote anayoyafanya anayafanya kwa mujibu wa katiba, kwa mamlaka ambayo ameyatoa kwa wananchi kwenye uchaguzi wa kidemokrasia kutoka kwenye mamlaka ambayo wananchi mnayo. Ndugu zangu, naomba nirudi kwenye katiba hiyo hiyo. Ukisoma kuanzia ibara ya 33 mpaka ibara ya 61 inaeleza kinaga ubaga kazi ambazo katiba imezikasimisha kwa serikali iliyochaguliwa na wananchi. Lakini ndugu zangu, ukienda ibara ya 62 mpaka ibara ya 101 inalielezea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo mimi wananchi wa Ukonga walisema Jerry Silaa nenda Dodoma katuwakilishe. Sikujipeleka mimi mwenyewe. Lakini na ninyi wa Ruvuma, Lindi na Mtwara, wako wana CCM wenzenu, wako wananchi wenzenu, mlisema wewe Chikota nenda kwa niaba ya Nanyamba, wewe Katani nenda kwa niaba ya Tandahimba. Wanaenda kufanya kazi kwa mujibu wa katiba, kusimamia serikali na kuishauri katika mambo yote yenye maslahi. Na hapa mmewasikia wabunge wa mikoa hii wamesema matatizo yote ambayo yako kwenye maeneo haya, na wamesema jinsi gani serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikisikia, na yako mambo mengi na miradi mikubwa ya maendeleo inafanyika. Kwa akija mtu yeyote akikueleza habari ya katiba, muelezee kwamba katiba yetu inalindwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na maeneo yote ambayo amepewa mamlaka ya kikatiba anayatekeleza, na bunge na wananchi wote wametekeleza na wanaendelea kutekeleza majukumu yao ya kikatiba. Ndugu zangu, ukisoma ibara ya 63 ibara ndogo ya pili a ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa mamlaka ya bunge letu kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukisoma kwenye katiba ya Kiingereza inazungumzia treaties and agreements. Na hapa ndugu zangu, asikuchanganye mtu yoyote. Ukisoma katiba ya Kiingereza, ukisoma na Vienna Convention ya mwaka 69 ibara ya pili inaongelea international treaties. Mkataba huu ni mkataba wa kimataifa. Sasa kutoa maneno ya treaties and agreement kuyaleta kwenye Kiswahili ndio unaridhaa, uyaite makubaliano au uite mkataba, lakini bado ni makubaliano yanayolindwa kisheria, na nitaeleza baadaye ibara gani za mkataba huu Zinaipa mkataba huu mamlaka ya kisheria, ila kwa kuwa wana nia ya kupotosha, ndio wakati mwingine wanaacha hoja za msingi, wanaanza hoja za kuyumbisha. Ni mkataba, ni makubaliano, inategemea we mwenyewe umeamua kutumia Kiswahili cha kisheria ama kutumia Kiswahili cha kawaida ambacho tunaelewana huku Lindi na Mtwara. Ndugu zangu, IGA hii ama Intergovernmental Agreement imefuata taratibu zote za kisheria, sheria za kimataifa, imefuata taratibu zote za kikatiba, ikiwemo ile ibara niliyoitaja hapa, ibara ya 63 ibara ndogo ya pili e, na ilikuja bungeni, na kule bungeni nako kuna kanuni, wabunge wenu wako hapa. Moja kati ya kanuni, kanuni ya 107 inataka jambo lolote linalokuja la mikataba hii kupelekwa kwenye kamati, na spika alitekeleza kanuni hiyo, na nimetambulishwa hapa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Spika, kwa kuona busara na ukubwa wa jambo hili, aliunda kamati ya pamoja, kamati iliyojumuisha kamati ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambayo mimi ni mwenyekiti, na kamati ya miundombinu chini ya mwenyekiti Moshi Kakoso. Tulifanya kazi hii kwa zaidi ya siku 7. Tulipokea maoni ya wananchi wengi sana, tuliyachakata na kamati iliwasilisha taarifa yake bungeni. Na waheshimiwa wabunge, kama alivyosema Captain Mkuchika, walipata fursa ya kujadili, wakiwemo wabunge wa mikoa yenu, walijadili kwa upana na uhuru kabisa, na bunge liliridhia tayari kwa serikali kuendelea na mchakato wa utekelezaji. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, masuala haya ya mikataba ya IGA ama Intergovernmental Agreement ni makataba ya kisasa kwenye sheria za kisasa za kimataifa na biashara za kimataifa. Anaweza akaja mtu ni mwanasheria, kasoma zake huko miaka 80, miaka 90, mambo haya hayakuwepo, akashangaa. Sheria inaishi, iko sheria nyingi zinaibuka jinsi nchi zinavyoendelea kwenye mikataba ya kimataifa, na mmezungumza hapa.